Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, khutba yangu ya leo nitaanza na swali. Je, ni nani ambaye kwamba katika dunia hii hana shida? Je, wadhania ya kuwa kuna mtu katika dunia hii hana tatizo lolote, kila kitu ni 100% yuko sawa, hana mushkila? Bila shaka sote tukubaliana ya kuwa kila mmoja wetu yuko na shida, na sote tukubaliana ya kuwa hakuna mtu ambaye kwamba hana shida. Pesa za mtu hazitatui shida zake zote, na kukosa pesa sio ishara ya kuonesha uko ndani ya shida. Maskini asiyekuwa na pesa atang'orota jaani na akipigwa na jua, na tajiri mwenye pesa atakosa usingizi na akipigwa na AC. Hii yote ni ishara ya kuonesha Allah tabaraka wa taala katika dunia hii hajamuumba kiumbe asiyekuwa na shida. Na si kwa kuwa ya kuwa Allah ameshindwa kumuumba kiumbe ambaye kwamba hana shida, lakini tu fikirieni ya kuwa Allah amejalia tuzungukwe na mashida mengi sana, na hivyo hivyo bado binadamu anakuwa mjeuri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Je, Allah angemjalia binadamu asiwe na shida, angekuwa mjeuri kiasi gani? Pamoja na mashida mengi aliyoumbwa nao, lakini bado yuko na ujeuri. Na hii ni ishara tosha, maadamu sisi tuko duniani sehemu duni, ni lazima tuzungukwe na matatizo na mashida mengi, kwa sababu tofauti ya pepo na dunia ni kwa kuwa peponi hakuna mtu ambaye kwamba atakuwa na shida, lakini duniani yule anayependwa na Allah ndo anakuwa na mikosi mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ashaddu nnasi balaan al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal, ambaye kwamba wana mikosi na mitihani mengi ni manabii, kisha mfano wao na yoyote atakayewaiga wao. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tena, inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ar-ridha waman sakhita falahu as-sakht wa ala qadri al-iman yakunu al-bala. Hakika Allah akimpenda mtu anamtahini. Je, wewe hutaki kupendwa na Allah? Bila shaka sote tunataka kupendwa na Allah tabaraka wa taala. Vipi Allah tabaraka wa taala atakupenda na asikupatie mtihani? Vipi Allah tabaraka wa taala atakupenda na asikutahini? Na hapa ndipo tunapata tofauti baina ya muumba na viumbe, kwa sababu muumba akikupenda yokupatia mitihani, lakini viumbe, ili ujue yule anayekupenda kweli ni yule atakayekusaidia wakati uko ndani ya mtihani. Hii ndio tofauti ya viumbe na muumba. Ibrahim alayhi salatu wassalam alitumiwa malakul maut amchukue roho, na bila shaka tunajua ya kuwa Ibrahim alayhi salatu wassalam ni kipenzi cha Allah tabaraka wa taala. Ibrahim akamuuliza malakul maut, hal raaita habiban yumitu habiba, je, umemwona kipenzi anamfisha mpenzi wake? Yani Allah tabaraka wa taala ananipenda mimi na Allah ana shaka mimi nampenda, lakini umeona wapi wanaopendana ndo wanauana na kumalizana? Yani Allah ananipenda kisha nakutuma wewe unichukue roho yangu. Moja kwa moja Allah akajibu na kusema, wa hal raaita habiban yakrahu liqaa habibi, na je umemwona mtu ambaye kwamba yuwapenda yuchukia kukutana na yule anayempenda? Almautu fadhkuruhu wama waraah fama li ahadin anhu baraah Wa innahu lalfaisalu alladhi ya'rifu al'abdu ma 'inda rabbih. Baada ya kufa mtu ndo anakutana na kipenzi chake, naye ni Allah tabaraka wa taala. Kitu gani kimenipelekea niongelee kwamba sote tuko na shida? Mbona niongelee hili? Wallahi sikuwa na makusudio ya kuongelea mada hii, lakini iliyonipelekea niongelee mada hii ni video niliyoiona jana nchini Tanzania. Mama mmoja mwenye watoto watatu amemwandikia shoga wake, maana kule Tanzania rafiki wa kike kwa mwanamke mwenzake waitana shoga. Amwandikia barua shoga wake akasema, maisha mimi yamenishinda, nimeteseka sana, na mimi nakuaga kama nimekukosea nisamehe, kwani sasa hivi nitakunywa sumu na nitawaonyesha watoto wangu sumu, sote tufe, tuondoke katika matatizo haya. Hivi mnadhania kuwa kufa ndo mwisho wa matatizo? La, kufa ndo mwanzo wa matatizo ikiwa haujajiandaa na kifo. Huyu mama akanywa sumu yeye na akaonyesha watoto wake ili wafe. Na huyu aliyotumiwa ujumbe alipopata ujumbe tu hakuwa karibu na nyumbani, lakini akawapigia simu wale majirani, fulani na fulani atafanya hivi, kwa hiyo kimbieni kumsaidia asije akatimiza hilo jambo. Majirani wakifika ashatimiza lengo, na hapo ndipo wamechukuliwa mama na watoto wake haraka kupelekewa hospitali afanyiwe matibabu ili wasife. Na hapa ndipo utaona vijana wengi na watu wengi mastresi yakiwazonga na matatizo yakiwazonga, wanadhania suluhisho ni kujimaliza, na wengine wanaondosha mastresi yao na dhiki zao kwa kuvuta bangi ama unga ama kunywa pombe ama kusikiza nyimbo ama kufanya uasharati. Na ukimuuliza na kuambia mimi niko katika mtihani ndo nafanya hivi. Allah tabaraka wa taala na mtume wake ameshatuamrisha hii sisi tukipatwa na mtihani tuwe na subra, na tukipatwa na mtihani tuvumilie, na tukipatwa na mtihani tusubirie, kwa sababu kuumbwa kwetu ni mtihani, kuwa na imani kwetu ni mtihani, kufa kwetu ni mtihani, kuishi kwetu ni mtihani. Hatua yoyote tutakaopiga lazima tuwe ndani ya mtihani. Allah anasema katika Qur'an, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali. Kuumbwa kwako pia wewe ni mtihani, kuamini kwako ni mtihani. Allah anasema katika Qur'an, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi mtasema tu tumeamini na tusitainiwe? La, lazima tutainiwe. Kuishi kwetu ni mtihani. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna, tunawataini nyinyi kwa mazuri na mabaya, kwenu ni mtihani huo. Kufa kwetu ni mtihani. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ameumba kifo na uhai kuwataini nyinyi ni yupi atakayekuwa na amali nzuri. Kwa hiyo fahamuni, inda al-imtihan yukramu almar'u au yuhan, katika mtihani ndio mtu atakirimiwa au atazidi kudharauliwa. Na hapa duniani tuko katika darasa la mtihani. Huenda ikawa darasa hili wewe umemtangulia mwenzako, lakini haujui ni yupi atakayekutangulia kupeana faili zake, angojee result kutoka kwa Mola wake. Hapa tuko katika mtihani, chochote unachofanya ni mtihani. Sasa wewe ni lazima ujibu, lazim antujib, ni lazima ujibu hii mitihani unaopewa, lakini si wote wanaojibu wanajibu jawabu sahihi. Jiulize wewe saa hii, yale yanayokukuta, mitihani inayokukumba, je, umemshukuru Allah kiasi gani? Si kusema tu alhamdulillah, la, ni kufanya kile ambacho kwamba anakiridhia Allah tabaraka wa taala. Na sisi tuko katika mtihani kwa mambo manne. Mambo manne. Tuko katika mtihani kumtii Allah tabaraka wa taala, mambo matatu. Tuko katika mtihani kumtii Allah tabaraka wa taala. Tuko katika mtihani kuacha maasi aliyotukataza Allah tabaraka wa taala. Tuko katika mtihani na makadirio ya Allah tabaraka wa taala aliyotukadiria. Ikiwa wewe ni muumini wa kweli, siku zote hautaishi na kusononeka Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshamsifu mu'min wa kweli, akasema ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair, hakika mambo yote ya mu'min ni mazuri, mu'min hana jambo baya. Kwa hiyo ni ajabu iliyoje kwa mambo ya mu'min, kwa sababu mambo yake yote ni mazuri, hana jambo baya mu'min. Yote yanayomkumba ni mazuri, hakuna kibaya kinachomkumba mu'min, kila kitu ni kizuri kwake. Hapo tupata funzo gani? Siku zote khairi huenda ikazaa shari, na siku zote shari huenda ikazaa khairi. Pale khairi itakapokukumba ushindwe kumshukuru Allah kwa ile khairi, na uzidi kufanya ujeuri na khairi aliyokutunuku Allah, basi fahamu khairi hiyo imezaa shari. Na pale utakumbwa na shari utasubiria na kuridhia na kumshukuru Allah, fahamu shari hiyo imezaa khairi. Sasa mu'min siku zote yupatwa na khairi, hakuna bali na umpata mu'min. Walaysa dhalika li ahadin illa limu'minin, na hakuna yoyote ambao kwamba amepata neema hiyo ya kukumbwa na kila khairi isipokuwa mu'min tu, mu'min peke yake. Anasema Mtume, in asabathu sarraa shakara fakana khairan lah, akipatwa na chenye kufurahisha kizuri anashukuru, na baada ya kushukuru ndiyo inakuwa kheri kwake. Bimaana ukipatwa na kizuri kukosa kushukuru haiwi kheri, inakuwa ni shari kwake. Kwa hiyo akipatwa na kizuri akashukuru inakuwa ni kheri kwake. Wa in asabathu dharraa sabara fakana khairan lah, na akipatwa na kibaya ama madhara anasubiri inakuwa ni kheri kwake. Lakini msiba mkubwa ni mtu apatwe na madhara kisha baada ya akose kusubiria, dhara lizae dhara, na dhara la pili litakalopatikana ni madhambi. Ndo Ali ibn Abi Talib akasema, in sabarta marrat alayka al-aqdar wa anta ba'jur, wa in jaza'ta marrat alayka al-aqdar wa anta ma'zur. Ukisubiri kadari itapita vile vile na wewe utapata ajri, na ukibabaika kadari itapita vile vile na wewe utapata madhambi. Mzee mmoja alinifurahisha sana niliposoma kisa chake. Ni mzee mwenye hekima na busara. Ilikuwa kila mmoja anarudi kwake kuelezea matatizo yake na mikosi yake. Huu mzee ndio yompatia nasaha, yom advice, yomwelekeza kidogo, mtu anafarijika kwa nasaha nzuri ya mzee mwenye hekima na busara. Basi watu wanaenda kwake, wanaenda kwake. Lakini katika uchunguzi wake akaona watu wote hao wanaoenda kwake kila siku matatizo yao ni yale yale, hayabadiliki, hawayazoei. Sasa siku moja akasema, hawa watu najua nitawakomesha vipi. Akawakusanya wote katika holi, akasema nina mazungumzo na nyinyi. Kila mmoja akamuita, njoo njoo, siku fulani saa fulani na kuhitajia, na wenzako pia nimewaita, nahitaji kuongea na nyinyi. Akawakusanya wote katika holi, akaja akawaongelesha. Kitu alichoongelesha, aliwatolea kisa chenye kufurahisha na kuchekesha. Holi nzima kila mmoja alicheka na akafurahi. Akamwambia, basi subirini, bado sijamaliza mazungumzo yangu. Akawasubirisha kama dakika 5, kisha baadaye kurudia tena mazungumzo yake, akarudia tena kisa kile kile alichokitoa mwanzo, kile kile, hajabadilisha chochote. Wakacheka baadhi, na wengine kwa vile washakisikia hakuna aliyecheka, kila mmoja alinyamaza. Akawasubirisha tena dakika 5, kisha akarudia tena kile kile kisa mara ya tatu. Wote hakuna hata mmoja aliyecheka katika holi. Mzee wa watu ndo akauliza, akamwambia, kwa nini saa hizi hamucheki? Mwanzo mulicheka nyote, mara pili walicheka baadhi yenu, na saa hii mara tatu hakuna yoyote anayecheka. Wakasema hicho kisa tushakizoea, saa hii ni mara tatu tumekizoea. Akasema, subhanallah, nyinyi mambo yanayowafurahisheni mwayazoea hadi hamuathiriki tena mkafurahika, lakini mambo yanayowahuzunisheni hamuyazoei, kila siku mnahuzunika. Yani hichi kisa amekikariri mara tatu, wamekizoea hadi mara tatu lilipotolewa, kwa vile washazoea hawakufurahika wakacheka tena. Lakini mambo yanayowahuzunisha kila siku yanawapata, kwa nini msiyazoee mkaacha kuhuzunika na kusononeka? Bila shaka haya yalikuwa ni maelezo ya busara sana. Ni lazima tuzoee hali yetu, tusibabaike na chochote kinachotukuta. Tufahamu ya kuwa chochote kinachotukuta kuna kheri ndani yake.
Allah tabaraka wa taala yajua ndani yake kuna khairi. Tawapigeni mfano. Angalieni Musa alayhi salatu wassalam, alikuwa mtoto mdogo, yuko na njaa, afahamu chochote, lakini Allah akampatia mtihani, akasema waharramna alayhi almaradhi'a min qabl, tumemharamishia asinyonye maziwa ya mama yoyote. Yoletewa maziwa ya kila aina, yoletewa mama huyu Brookside, mama huyu KCC, mama huyu Ilara, kila mmoja yaletwa na maziwa yake amnyonyeshe mtoto yule. Lakini Allah asema tumemharamishia mtoto yalia, yuko na njaa, lakini Allah amemzuia asinyonye maziwa yoyote. Ikawa ni mtihani kwa Musa. Lakini angalia, subhanallah, mtihani huu ulikuwa na kheri, na hiyo ndio ikawa sababu ya Musa kurudi kwa mamake, kwa sababu Allah angemwezesha anyonye maziwa yoyote, Musa angerudi kwa mamake. Ndio Allah sema waharramna alayhi almaradhi'a min qabl faqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun faradadnahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. Akarudishwa Musa kwa mamake kwa mtihani uliompata huu ukazalisha kheri. Na wewe vyovyote utakapokutwa na mtihani, fahamu ya kuwa alijalia ukutwa na mtihani huo ni Mola wako, na fahamu ya kuwa hakuna anachokutakia Mola wako isipokuwa ni kheri kwako, lakini huenda kile unachokitaka wewe ni shari kwako. Asa an takrahu shay'an wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Huenda ukachukia kitu na Allah akajalia hicho kitu ulichokichukia kawa na khairi nyingi. Na aya nyingine Suratul Baqara Allah sema asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Huenda mukachukia kitu ikawa ina khairi kwenu, na huenda mukapenda kitu ikawa na shari kwenu. Kuna jamaa mmoja tajiri, nimekisikia kisa chake katika YouTube, ili muone ya kuwa ni namna gani ukikumbwa na mtihani, ukifikiria kwa undani zaidi utaona ya kuwa Allah tabaraka wa taala amekufanyia vile kwa sababu kuna kheri. Yeye alikuwa anaishi na jirani wake. Jirani yule anadaiwa na anatakiwa alipe deni, na amepewa muda, asipolipa ile deni atafungwa. Kadhi amempatia muda, usipolipa deni hili tutakufunga. Akabidi yule jirani akaenda kwa huyu tajiri kumweleza matatizo yake. Na matajiri wa siku hiyo si kama matajiri wa leo. Mara nyingi matajiri wa siku hiyo ilikuwa ukiwaeleza shida ni wepesi kuwasaidia. Hali kadhalika zama hizo ilikuwa mtu akiwa na shida yake akija kwako huwa anakuwa mkweli, hawi muongo kama zama hizi. Kwa hiyo akaenda akaeleza shida zake. Tajiri akaenda akafungua sehemu anayohifadhi pesa zake, akatoa furushi la pesa na kumuhesabia kiasi anachotaka, akampa, kisha akarudisha pale pale. Huyu jamaa yuaona. Kwa hiyo huyu jamaa akaona tamaa, akasema kumbe pesa za keti pale, lazima nifanye njama niibe zile hela. Akapewa pesa akaenda zake. Sasa akapanga njama yake, akasema mimi nitafanya namna niingie kwa siri nyumbani, maanake mtoto anayekuwa sitting room, nimchukue yule mtoto nimtoe nje, nimweke mbali ambao kwamba mamake anaweza msikia labda. Kisha mamake akitoka nyumbani kumfuata mtoto, niingie nimuue baba, nichukue hela niende zangu, na kwa njia hiyo itakuwa hakuna mtu yajua ya kuwa mimi ndiyo nimeiba au mimi nimefanya hivyo, kwa sababu hakuna CCTV wakati huo. Basi akapanga njama zake. Siku hiyo mvua atakunyesha radi radi, akaingia vizuri, mke yuko jikoni waosha vyombo na mume yuko chumbani amepumzika. Basi akamchukua mtoto na kumtoa nje. Mara mama yusikia sauti ya mtoto akiingia sebuleni, amuoni mtoto. Subhanallah, akatarajia basi mtoto yuko na babake. Akaenda chumbani, baba hana mtoto. Mama yuanza kulia. Na hatua ya kwanza wa mama wakipatwa na matatizo kama hii, njia pekee ya wao kujisaidia kwanza ni kulia. Basi akaweza kulia. Yule mume wake akamwambia usiwe na wasiwasi, twende tukamtafute, maana tusikia sauti ya mtoto nje yualia. Radi na rasha rasha zimeanza kuja. Wakatoka wote, badala ya kutoka mama peke yake wakatoka wote. Na yule mwizi akasema saa hii kazi yangu imekuwa rahisi, badala ya kuua siui tena, nitachukua hela nifanyeje, nitoke niende zangu. Basi wale wakaenda kumfuata yule mtoto, ile mvua yanyesha na radi yapiga, huyu akaenda akachukua zile pesa Sehemu aliyoona zikiwekwa, na wakati yotoka ile radi ikipiga ikapiga ile nyumba yote ikaporomoka ikaanguka chini. Na yeye miongoni akawa yuko pale ndani, mawe yamemwangukia, lakini bado hajakata roho. Wale wakirudi wakaona ni namna gani ile nyumba ilivyoporomoka na imeanguka chini, na huko anasikia mtu asema nisaidieni, nisaidieni. Wakimwangalia vizuri yule mtu mkononi ana kifurushi ya ile pesa ameshika, na mawe yamemwangukia. Yule mama akasema huyu amepanga hii njama ili atuibie, haufai kusaidiwa kufa hivyo hivyo. Lakini bwana akaja haraka akaiondosha yale mawe. Mama yomlaumu, wewe mke wake mlaumu, utamsaidia vipi na huyu ametuibia? Akasema mke wangu wewe ndio uelewi, huyu ametusaidia sisi, wala sisi hatujamsaidia yeye. Sijui nihuzunike kwa kuwa nyumba yangu imevunjika ama nifurahike kwa kuwa nafsi yangu imehifadhika. Ni kitu gani katika hiyo mawili nifurahike ama nihuzunike? Je, mimi ningekuwa sijaibiwa hizi pesa na nyumba imeniangukia, au nyumba imeporomoka na pesa zimeibiwa, ni ipi ina uzuri katika haya mawili? Nyumba itajengwa nyingine, lakini wewe kama nyumba imekuangukia, hata kama utakuwa na uhai lakini utakuwa na ulemavu, huwezi pata kiungo chingine. Hii mfahamu ya kuwa chochote kinachokusibu wewe kina kheri ndani yake. Yusuf hangekuwa mfalme wa Misri kama hangetupwa katika kisima, kama hangechukuliwa na akauzwa kama mtumwa, kama hangetiwa jela miaka zaidi ya 10 na hana hatia. Lakini mwisho wa kwisha ilikuwa kuna kheri Allah ameiandaa mbele ya safari. Chochote kinachokusibu jua kuna kheri ndani yake. Faqul asa ba'da al-asa asa asa anka al-asa yufarraju. Sema huenda natarajia mazuri. Sema sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, sayaj'alu Allahu ba'da dhiqin faraja. Tarajia baada ya mepesi, bila shaka Allah tabaraka wa taala ataleta mazuri, na hiyo ndio itakupelekea uishi na furaha na tabasamu bila ya kusononeka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ya sahib alham, innal hamma munfarijun, abshir bikhairin fa innal farij Allah. اليأس يقطع أحيانا بصاحبه لا تيأسن فإن الصانع الله. الله يحدث بعد العسر ميسرة لا تجزعن فإن الكافي الله. إذا بليت فثق بالله وارض به إن الذي يكشف البلوى هو الله. والله ما لك غير الله من أحد فحسبك الله في كل لك الله. Ewe ambao kwamba uko na dhiki na stress, kuwa na bishara, jua Allah tabaraka wa taala ndo mwenye kuleta faraja na dhiki ulizokuwa nazo. Kukata tamaa inampelekea mtu kuzidi kuwa na stress na dhiki. Fahamu ya kuwa Allah ndo mwenye kukutosheleza na kukuondoshea dhiki ambazo kwamba uko nazo. Allah ndo mwenye kuleta baada uzito mepesi. Usibabaike, mambo yote yanatengezwa na Allah tabaraka wa taala. Kuwa na thika na kuwa na yakini ya kuwa Allah tabaraka wa taala atakuletea faraja bila shaka. Kuna shekhe mmoja anaitwa Muhammad al-Amin Shinqiti, naona atoa kisa hichi, kisa kizuri sana, kisa kizuri sana. Sara yuko na ujauzito na imefikia muda wake wa yeye kujifungua, akabidi asongee mahali mbali pembezoni mwa mto ili apate kujifungua. Songea mbali. Sara yule akiangalia upande wake wa kulia, yaona jamaa yojiandaa kumwinda na kumrushia mshale, na akiangalia upande wake wa kishoto yomuona simba yomotea ili apate kumwinda amle, na akiangalia pia nyuma yake kuna msitu, na msitu ule umeanza kuwaka moto, msitu wa waka moto, kwa sababu radi imepiga ule msitu kwa waka moto. Na akiangalia katika mto kuna mamba, na yeye ni mjamzito ataka kujifungua. Akisema atamkimbia simba, hana mbio, na huyu ekamshale vizuri ampige, Na akiangalia msitu ule wawaka moto, na akiangalia kunao mto na ndani ya mto kunao mamba. Huyo amezungukwa na shida zote na matatizo yote, hana njia ya kujitoa. Hivi ingekuwa ni wewe uko kwa shida hii, ungejitoa vipi? Tena kumbukeni, yuko katika ujauzito, yotaka kujifungua. Akajiuliza swali, yani kiye mwenyewe alipofikiria, simba hawezi mkimbia, mwindaji hawezi mkimbia, moto hawezi kukimbia, na pia mto kuna mamba hawezi kuuendea mto wala kuingia katika moto. Akasema kitu ambacho kwamba mimi nakiweza kama mnyama ni mimi kudil na kujifungua kwangu, yatakaonisibu baadaye yameshanisibu. Akawa yofanya kile ambacho kwamba anaweza, asichokiweza amekiachia Mungu. Huyu ni mnyama. Lakini angalieni Allah tabaraka wa taala, amezungukwa na matatizo yote haya na hawezi kuongea na hawezi kumwomba Allah, e Mola wangu niondoshee matatizo haya, niletee faraja. Lakini Allah kwa sababu yuaona na Allah yuaelewa na Allah ndo mwenye kuwafariji viumbe wake, ikaja mvua kwa wingi na radi ikapiga. Yule jamaa wa kurusha mshale, akirusha ule mshale wake, kwa sababu yeye alikuwa upande wa kishoto na simba upande wa kulia, ile radi ikipiga ikamtatiza mshale ule, ukaenda kumuingia simba badala ya kumuingia swara. Kisha vile mvua yanyesha na radi yapiga, akashindwa kutulia na kuendelea kuvumilia, huyu akaenda zake. Ile msitu uliokuwa ukiwaka moto, moto ukazima kwa sababu ya mvua, na huyu simba alikuwa akimuinda swara, yeye akapigwa na mshale akafa, na huyu alikuwa atakumrushia mshale swara pia akaenda zake. Hii faraja huyu amepata kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa nini mimi na wewe tuliokuwa na shida tusimuombe Allah, na yeye peke yake Allah ndo mwenye kututatulia? Lakini tu nitawafimisheni kitu kimoja. Ndiyo tuko na shida, ndiyo sisi tunamuomba Allah tabaraka wa taala, lakini sisi hatumuombi Allah mpaka wale ambao kwamba tunawategemea watashindwa kutusaidia ndo turudi kumuomba Allah tabaraka wa taala. Lakini mwanzo hatumuombi Allah tabaraka wa taala. Ndo mshairi akasema, idha aradat li fi zamani hajatun وقد أشكلت فيها علي المقاصد وقفت بباب الله وقفة ضارع وقلت إلهي إنني لك قاصد ولست تراني واقفا عند باب من يقول فتاه سيد اليوم راقد. Huyu mshairi anasema nikipatwa na misukosuko na matatizo na sija mwenye kunisaidia na mkusudia Allah peke yake ndo anisaidie, na hapo ndipo nitasimama kwa mlango wa Allah na nizidi kunyenyekea na kumwomba Allah, na hautaniona kamwe mimi naenda kumwomba yule ambao kwamba nikienda kwake naambua bosi leo anlala. La, nitamuomba yule ambao kwamba daima halali, nitamuomba yule ambao kwamba nikimuomba yofurahika. Simuombi yule ambaye kwamba nikimuomba yuhama msikiti, yuenda msikiti mwingine kwa sababu yajua msikiti fulani nikienda nitaombwa. Simuombi yule ambaye kwamba ninachomuomba hajui kwamba akinipa ni kheri ama ni shari. Namuomba yule ambaye kwamba nikimuomba bila shaka atakachonipa ni kheri kwangu na atakachoniepusha nacho ni shari kwangu. Waislamu, tusiwe ni wenye kumuomba Allah tu katika shida, bali tutambue ya kuwa kumuomba kwetu Mola wetu ni ibada. Kwa hiyo ikiwa ni ibada, waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, muabuduni Allah mpaka ikija kifo. Msingoje shida, msiwe kama wale Allah amesema katika Qur'an, wa idha an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bijanibi wa idha massahu sharru fadhu du'ain 'arid. Tukimneemesha binadamu anatupuuzia na anaketi mbali na sisi, lakini akipatwa na shari anakuwa ni mwenye kuomba dua. Kisha Allah asema dua arid, pana, kubwa, nzito, kwa sababu yuko na shida. Aya nyingine Allah asema fa idha massa al-insana dhurrun da'ana thumma idha hawalnahu ni'ma qala innama utituhu ala ilm bal hiya fitna walakinna aktharahum la ya'lamun. Tukimne akiwa na madhara anatuomba, lakini tukimuondoshea madhara yale asema haya nimepata mimi mwenyewe kwa ujanja wangu. La, ni fitna, wengi hawajui. Wengine fa idha massa al-insana dhurrun da'ana lijambihi au qa'idan au qa'ima falamma kashafna anhu dhurrahu marra ka'an lam yad'una ila dhurrin massa. Akiwa na shida anatuomba, akiwa amelala, akiwa ameketi, kwa hali zote anatuomba akinyenyekea.
Lakini tukimtatulia shida anaketi kana kwamba hajawahi kutuomba kabisa. Tumuombeni Allah, taarafu ila Allahi fi rakhai ya'rifukum fi shidda. Jitambulisheni kwa Allah katika raha, muombeni katika raha, na yeye Allah katika shida ataweza kujibu maombi yenu na kututatulia sote matatizo yetu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'ir as-sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husn al-khitam 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fi al-maut wa qawla ath-thabit ba'da al-maut. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.